Ama ufarasi wake kapotea, akapagawa sana, akaona kama miguu yake ishavunjika. Kuja kumpata yule mnyama kwa kumshukuru Allah, asema kweli wewe ndio mja wangu na mimi ndio Mola wako. Anamwambia Mungu ndo kwa nani? Ni mja, na yeye ni nani? Kakosea kwa furaha, sio kwa furaha kumpata mnyama kakosea. Wanawachuoni wanasema neno lile la kumuita Mungu ndo mja wangu na mimi ndo Mungu wako, neno la kikafiri, sawa, lakini kakufuru. Ndio maana unaambiwa si kila anayefanya kufuru anakuwa kafiri, inategemea. Na ndio maana aqida ya Sunna wal Jamaa, mfuate yule mtu umuulize, bwana, mbona umetamka hivi? Inawezekana maskini ya Mungu kaelewa vibaya. Firaun anasema ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu mkuu. Ukafiri sio ukafiri huo? Lakini Mungu hajasema mwacheni kisha kufuru. Nendeni mkampe mawaidha. Kila mtu anahitaji nasaha, kila mtu anahitaji mawaidha, kila mtu anahitaji kukumbushwa. Waislamu tuko pamoja? Sasa Waislamu kule wameungana, tofauti zao wameweka pembeni, wametengeneza community zao, uongozi wao, wako pamoja na wanashirikiana. Taasisi hizi nilizokuambia zimeshirikiana huko Kagera na huko Shinyanga, Dar es Salaam ni vigumu kukaa pamoja, ni moto na petroli. Sawa Waislamu? Tena kila taasisi haina furaha, haioni furaha isipotoa kasoro taasisi nyingine. Sawa si sawa? Kwa nini kila taasisi isiendelee na sera zake bila kuwakosoa wenzao na kuwasema wenzao vibaya? Hapana, kila mmoja ile aonekane yuko juu lazima akandamize wenzake. Sasa haya ni maajabu sijapatapo kuona mikoa 18 ambazo Allah ametujalia katika nchi yetu ya Tanzania, Waislamu kwa sampuli hiyo, kwa mfumo huo, taasisi kama hizo kubwa zote za Kiislamu kuungana na kuwa pamoja, tofauti zao kuziacha pembeni. Huko Bukoba tumeacha wanajiandaa kufanya maulidi. Sawa? Wakasema kabisa sisi tutafanya maulidi, watu wa BAKWATA. Najua swali sunna nyinyi mkubaliane na hilo. Kwa hiyo tuacheni kwa muda, tuachane kwa siku moja, tufanye shughuli yetu, ikimalizika tuendelee na maendeleo ya kidini. Mnasemaje? Mnasemaje? Sawa si sawa? Na nyinyi mkiwa na jambo lenu ambalo sisi tunaona kwa mujibu tulivyosoma hii kwa dhehebu letu sio, tutakuacheni na nyinyi fanyeni ya kwenu, hatuwabughudhi, hatuwasemi vibaya. Jamani, raha sio raha? Lakini wapi? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masawa.